Na Mzize kiukweli anahitaji kwenda kucheza Misri na kwenye klabu ya Al Masry. Lakini ndio hivyo, Young Africans wao wamepokea mkwanja mrefu sana kutoka Al Sadd ya Qatar. Kwa hiyo kuna shida hapo kidogo, huku mtu anataka huku mchezaji anataka kwenda huku, klabu anataka wapokee mzigo kutoka huku. Sio mla vizuri. Hiyo ni kawaida kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Kwa mfano kinachoendelea hivi sasa kwa Alexander Isak tuseme, au kwa mfano kilichokuwa kinaendelea kwa Victor Gyökeres wakati Manchester United wanamtaka, Arsenal wanamtaka, sijui umeelewa vizuri.
Of course.
Wenyewe Sporting Lisbon walikuwa shaka kiasi cha fedha ambacho wanachokitaka, wakawa wanazungumza na klabu nyingine, kwa maana ya klabu ya Arsenal. Lakini United pia walikuwa wanamtaka, umeona. Na mchezaji bahati nzuri chaguo lake mara ya kwanza lilikuwa ni Manchester United, lakini baadaye akabadilisha akaamua kwenda Arsenal, umeona. Kwa hiyo kuna hiyo sintofahamu kwenye dili ya Clement Mzize. Lakini kupitia Cawabe TV mimi nitoe tu rai, umeona, kwa maana kwamba Young Africans wamemtumia Clement Mzize ipasavyo.
Kwamba
Yaani amecheza kwa muda mrefu, amemsaidia of course, umeona, mpaka kufikia pale alipofika. Kwa hiyo kama amepata nafasi bwa mdogo na lengo na madhumuni ni kwenda labda kucheza Misri, wakunjue nafsi, wamwachie aende. Yes, najua ni biashara, Young Africans wanahitaji kufanya biashara, umeona eh? Lakini mchezaji hataki kwenda huko. Sasa ni heri mchezaji abaki hapa acheze, amalize mkataba, aondoke free, au mkubali hicho ambacho anachokitaka kutoka Misri. Sijui umeelewa vizuri. Binafsi mimi nafikiri wanapaswa kukaa chini na wawakilishi wa Clement Mzize wakasort out hii issue ambayo inaendelea hivi sasa kwa ajili ya mustakabali wa mchezaji mwenyewe, kwa sababu alipofika Clement Mzize hivi sasa, sisi kama Watanzania tunataka atoke sasa aende kucheza soka la kiushindani ili aendelee kukua zaidi, na yeye mwenyewe pia ametoka kwenye familia ya kimaskini na wanapaswa kuliangalia hilo, atengeneze fedha nyingi zaidi. Sijui umeelewa vizuri.
Sahi.
Wasijiangalie tu wao binafsi. Mimi nafikiri hivyo, waache ubinafsi, umeona eh? Waache ubinafsi, wamwachie bwa mdogo naende akatafute maisha, akacheze kule ambapo anapataka. Sijui umeelewa vizuri. Na upande wa wanaomsimamia Clement Mzize na wenyewe pia waangalie pia kwa maslahi ya Young Africans, kwa sababu klabu pia inajiendesha kwa ajili ya kuwauza pia hawa wachezaji. Sijui umeelewa vizuri.
Sahi.
Kwa hiyo na wenyewe wanapoona kwamba kuna ofa nzuri inakuja kwa ajili ya kupata fedha, inabidi pia wawasikilize, lakini wote hawa wanabidi wakae chini kwa mustakabali wa mchezaji, waache ubinafsi, wamwachie bwa mdogo aende akapambane, aende akatafute maisha. Sijui umeelewa vizuri.
Yanga ni kama wanakunja.
Yeah, of course Yanga lazima wakunje kwa sababu na wenyewe wanahitaji fedha. Sijui umeelewa vizuri.
Sahi.
Yanga na wenyewe wanahitaji fedha, lakini pia Clement Mzize anahitaji sehemu sahihi ya kwenda kucheza, lakini vile vile pia anahitaji fedha. Na yeye anaonelea kabisa kwenda kucheza, sehemu sahihi ya kwenda kucheza kwake ni Misri, kwenye klabu ya Al Masry. Kwa binafsi kwangu mimi nafikiri wanapaswa kumwachia. Yaani wanapaswa kumwachia, umeona, kwa sababu ofa niliyosikia wameipeleka Al Masry ni sio kubwa kama jinsi walivyopeleka Al Sadd ya Qatar, lakini haitofautiani mbali sana. Sio vizuri, kwa sababu Al Sadd wenyewe wamepeleka kama dola 900,000 hivi.
Kweli.
Alafu nimesikia Al Masry wenyewe wamepeleka kama dola 600,000, lakini kuna uwezekano wa kuongeza mpaka 700,000. Sijui umeelewa vizuri.
Sahi.
Kwa kama kuna engo hiyo ya kumhitaji huyu mchezaji na aende akafanikiwa kwenye maisha yake, nyie mshamsaidia, mshampa hiyo platform, mwacheni aende. Msitafute maneno mengine au pia kumkunjia, mwisho wa siku mchezaji akawa anacheza akiwa hayupo comfortable, umeona? Mwisho wa siku asiweze kuperform au akaondoka bure, afu baadaye mkabaki mnafanya nini? Mnajutia. Binafsi mimi nafikiri wanapaswa kumwachia aondoke. Yeah.
Kabwe, tukiachana na Clement Mzize, draw ya CAF mezani Tanzania kwa mara ya kwanza, wewe unazungumziaje?
Kiukweli ni draw ambayo kwanza imewashangaza watu wengi kwa sababu hatua ya awali ni timu mbili tu ambazo hazianzi, kwa maana ya Mamelodi Sundowns pamoja na Al Ahly, na hiyo yote ni kwa sababu ya ranking. Unajua Al Ahly ndio wa kwanza, Mamelodi Sundowns wa pili. Na hiyo imetokana na nini? Imetokana na kwamba yani vilabu vimeongezeka, badala ya 59 vimekuwa 62.
Na hapo ndio kuna shida.
Yeah, of course. Kwa hiyo ina maana wale ambao walikuwa wanapata advantage ya kuanzia kwenye raundi ya kwanza, umeona, kwa maana ya Simba, Berkane, sijui umeelewa vizuri wote hawa wamejikuta wanaingia tena kwenye kundi la kuanzia kwenye hatua ya awali kwa sababu vilabu vimefanya nini? Vimeongezeka. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri wanapaswa tu kujiandaa, wapokee ile ambalo lilotokea, haswa Simba Sports Club. Inawezekana walikuwa hawajajiandaa kwa hilo, lakini wameshaanza kufanya maandalizi mapema sana. Kwa hiyo walipokee ili waje kuperform vizuri. Na kwa bahati nzuri, kama umegundua hivi sasa CAF ni kama vile wanatupendelea hivi.
Kafu?
Ni kama vile wanatupendelea hivi. Huwa wanatupa timu za nchi fulani hivi ambazo sio ngumu sana kwa aina ya quality tuliokuwa nayo sisi, tunaweza kuwapiga. Kwa mfano kama Young Africans msimu uliopita alipata mchekea. Alipata sijui wale Warundi wale, alikuja akacheza nao wote.
Vitali O.
Alipiga hapa mechi zote mbili akapiga nyingi nyingi, watu wakasifiana hapa, wale wabovu tu hamna lolote. Sijui umeelewa vizuri. Akaja akapata wale wa Ethiopia wale, akajipigia wale mpaka basi Dube anajigonga gonga anakosa magoli, unakumbuka?
Lakini Simba
Umeona? Sijui umeelewa vizuri. Lakini baadaye Simba sio alienda moja kwa moja kule.
Simba ilikuwa hatua ya pili.
Lakini baadaye sasa alipoenda kwenye hatua ya makundi akakutana na wale vingungi. Umeona? Baada ya kukutana na wale vingungi sasa jicho likamtoka. Wakamtoa Young Africans makundi. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo hapa katikati huwa tunapataga mchekea fulani hivi, yani vilabu fulani. Kwa hiyo mimi sina shida kwenye hii hatua ya awali, tunaweza tukapata timu nyepesi ambazo kiuhalisia zinaweza zikatufanya tukaingia kwenye hatua ya makundi.
Kibonda.
Sasa kwenye makundi pale nafikiri ndio vilabu vyetu vinapaswa kujipanga zaidi.
Mmoja akitoka kwenye hizi hatua za awali.
Itakuwa ni aibu sana. Yaani itakuwa ni aibu mno. Yaani kama Young Africans au Simba wanatoka kwenye hatua hii ya awali.
Watu hawategemei Simba kutoka awali kwa sababu Simba wanasema ni wazoefu kwenye linapokuja swala la kimataifa kama.
Hapana. Yeah, of course Simba ni wazoefu, Simba mpamba. Simba ni wazoefu kaka. Simba robo finali karibia mara sita, lakini football is September league.
Kwenye hatua ya awali tunaweza kuweka shaka na Young Africans.
Yeah, unaweza ukaweka shaka na Africans.
Ndio niweke wazi. Kwa hatua ya awali ligi ya mabingwa barani Afrika.
Unaweza ukaweka shaka na Huyu ni sana mtoto wewe. Kwenye hatua ya awali. Kwenye hatua ya awali unaweza ukaweka shaka kwa sababu pia sometimes vilabu vyetu navyo havitabiriki. Umeona? Young Africans kweli ni wana bonge la timu. Lakini pia na wenyewe unaweza ukawawekea mashaka kwa sababu wanakutana na timu nyingine kutoka, kwa mfano unakutana labda, kwa mfano kama Azam walivyokutana na APR. Si umeona walikutana na nini? Na timu nzuri. Si umeona vizuri? Kwa hiyo inawezekana Young Africans na yeye akaenda akakutana na timu ngumu kwenye hatua hiyo hiyo ya awali, kama sio ya kwanza ile ya pili. Umeona? Mwisho wa siku akajikuta anatoka afu ikawa ni aibu kwa taifa.
Kwa Simba hakuna shaka yote kimataifa.
Kwa Simba hakuna shaka yote. Kwa Simba wana timu nzuri kiukweli, na msimu uliopita wamefanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa kufika mpaka fainali. Hiyo inaweza ikachagiza kwa kiasi kikubwa sana kuweza kufika tena mbali zaidi kwenye hatua ya mashindano haya ya klabu bingwa barani Afrika, na wamefika mara nyingi zaidi. Si umeelewa vizuri, robo fainali nyingi. Wamekuwa na huo uzoefu wa kutosha, wamesajili vizuri. Mimi Simba sina mashaka naye kabisa kwenye kufika mbali kwenye klabu bingwa barani Afrika.
Naomba tuweke Simba kimataifa Kabwe.
Sina mashaka naye kabisa mnyama Simba Sports Club. Uzoefu wa kutosha msimu uliopita fainali ya CAF Confederation. Yaani hamna klabu bingwa msimu huu Simba Sports Club namuona nusu fainali.
Naomba tuiweke wazi kwamba
Hamna msimu huu mnyama Simba Sports Club. Kaka, nusu hii hapa, nusu hii ikitokea tu, yani ikitokea wametolewa tu basi, yani ni bahati mbaya, ni mpira wa miguu.
Tuweke nukta Kabwe. Shukrani sana.
Nashukuru sana ndugu.